Yes, let me know kwenye upande wa attention. We attention yako inakuwa ina uhakika wa asilimia ngapi pale ambapo unaamua kuleta kitu chako and then watu unawateka vipi ili waweze kukusikiliza, au sio bwana? Sasa attention na confidence ni vitu ambavyo vinaendana. Barnaba Classic, msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava, ameweza kuthibitisha uwepo wake wa muziki tayari nchini Tanzania. We know kwamba nguli huyo ana kipaji namna gani. Sasa kutoka IG ametusanua kwamba tayari kila ambacho anakiamini alichonacho na amekitoa kupitia kila ambacho ameweza kushare. Nguli huyo kupitia Instagram ameandika hivi: kama mmeshaimba mmemaliza, naomba mniambie, naomba space tarehe 30 this month, kama bado hamjamaliza makabati yenu malizeni wadogo zangu, then kwa asilimia 100. Ligland Mapao speaking, muziki ya miziki pazito. Yes, nguli huyo ni namna gani ambavyo ameweza kushare kwa kila ambacho kinaendelea katika tasnia yake ya muziki, na Barnaba kwamba right now ni miongoni mwa watu ambao wameleta mchango mkubwa kufikisha pale ambapo Bongo Flava imeweza kufikia, au sio bwana? Sasa vile vile kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika Insta chini, ameangalia kwamba angalizo, this is not a joke kama mlivyozoea, alafu akaweka emoji ya hatari kwa maana ya ambulance. Save this date, tarehe 30 mwezi wa 4 2026, we are back like never seen before. Itieni ambulance kwa vijana watakaokatiza kati. Sasa vile vile na kila ambacho amekiweza kukizungumzia, anamaanisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 2026 new project comes drop, kwa maana atadondosha project yake mpya kwa msimu huu 2026, au sio bwana? We know kwamba Barnaba Classic baada ya mwisho wa track ambayo aliachia ya Posh Queen kuirelease, na tayari by the way ilifanya poa sana, baadhi ya verse ambazo zilisikika kuwa na ladha fulani hivi ya R&B worldwide. Sasa niambie kwenye upande wa comment section ni ujio gani na msanii gani ambaye by the way pale ambapo anaamua kuintroduce ngoma yake lazima uenjoy. This time around tulikuwa naye Barnaba, lakini last day tulikuwa naye Kusta, namna gani ambavyo aliahidi kuacha mziki ndani ya miaka 3. Yes, right now Barnaba anakuambia yeye hana chochote, lakini anaamini kwamba waliopo barabarani kuhakikisha wanatoka. Ina maana hii ni noma na ni kubwa kuliko mshikaji wangu. Yes, this is the BBM TV, this is the home of entertainment. Make sure kwamba unadondosha kwenye upande wa comment section kitu gani ambacho unakiangalia kwa upande mmoja ama mwingine kwa uwepo wa nguli huyo wa Bongo Flava. Yes, Barnaba Classic ni namna gani ambavyo anaweza kusukuma mziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine. Ruki the Great, muda wote niko nyuma ya kipaza hapa kukwambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kwenye upande wa kidunia bila.